Vinafanyika.
Ene.
Juzi zimetangazwa tuzo, labda wewe tuambie, waga nyie kwa upande wa uchekeshaji mna tuzo zenu?
Mm. Mm.
Kwa sababu tuzo za kisanaa Tanzania au za wasanii in general hatujaona vipengele vya uchekeshaji, au ndaro vipi?
Mm.
Sijaona mchekeshaji bora wa nchi, mchekeshaji bora wa nini.
Mm.
Labda mimi nifahamu hiki kutoka kwako.
Sasa
Kwa nini nyie huko hampo upande wa mtolewi kwenye tuzo? Labda nyie kwa upande wa uchekeshaji waga mna tuzo zenu, au hiki mnamjakilalamikia, au nyie mnaona sawa?
Hili ni jambo serious kidogo. Tunapoongelea BASATA tunaiongelea serikali, tunapoongelea wananchi tunaongelea Tanzania.
Nilikuwa na miwani kabisa.
Tunapoiongelea BASATA tunaongelea serikali, tunaongelea wawakilishi wa serikali. Tunapoongelea wananchi tunaiongelea Tanzania. So this is a very serious matter. Mimi Coy Mzungu, labda niwatajie jina langu ambalo kidogo mama yangu alinipa. Mimi Conrad Kennedy Coy, ambao ndo BASATA wanalitambua kama serikali na vitambulisho. Coy Mzungu wanalitambua kama msanii. Ninao mzigo mkubwa sana na bado naufanyia kazi wa kudefine comedy Tanzania. Na bila kupepesa macho mmeiona hiyo. Nimeweza kufanya comedy imekuwa na value tofauti. Leo naongelea vijana sio chini ya 50 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanakula, wanatunza familia, wengine wanatuvimbia hadi kwenye mitandao kupitia comedy ambayo mimi ndo nimeitengenezea value. Sasa sipo hapa kubrag kwamba nimetengeneza value, ila niko hapa kuwaambia kwamba let's be patient, tuwe wavumilivu. Wengine tupo huku tuna define hii industry. Ngoja nikwambie, leo tunapoongelea mziki kuwa na tuzo, turudi nyuma kidogo. Mziki wa Tanzania mpaka tunapoongelea habari ya Prince Dully Sykes kutokuwa na tuzo yoyote, ni kwamba Prince Dully Sykes akiwa wa moto, Tanzania ilikuwa haina tuzo yoyote hata ya mziki. Maana yake tumekuwa kutoka kwenye mziki wenyewe au kuwa na tuzo mpaka umefika sehemu zimefanyika tuzo kubwa sana mpaka zimetambulisha wanamziki wakubwa sana, na baadaye kukatokea mkanganyiko, tuzo zikafa, na sasa hivi zimerudi tuzo upya. Kwa hiyo hata zikiwa zinarudi, zimerudi kwa mantiki ya kwamba mziki ulishaji establish, mziki unaongeleka. Yani mziki sio kitu ambacho tunakitafutia platform, ila comedy tumeitafutia platform. Tumshukuruni Mungu sana, mapokeo ni makubwa sana, lakini bado tupo kwenye hatua nzuri sana za kudefine comedy Tanzania. Namaanisha nini? Kuna wakati tunakuja hapo mbele hatutakuwa na choice yoyote zaidi ya kuwa na tuzo, kwa sababu kwanza tutakuwa tumetengeneza wachekeshaji wa kutosha, pili tumetengeneza hata wale ambao tukitengeneza tuzo watapiga kura. Yani tutakuwa tumetengeneza audience inayopenda comedy kama separate entity. Kwa sababu hiyo basi hatuna haraka yote ya kudemand tu kuwepo kwenye tuzo hapa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi zikiwepo tuzo, kwanza kuna lawama zitakuwa kubwa hata kuliko za mziki, kwa sababu kwanza hatuja define industry yetu, tuzo zenyewe zinatakiwa zitolewe katika kategori zipi. Ni mimi tu hapa Coy sasa hivi naweza nikakudefinia kuna comedians wa aina tofauti, kwamba kuna stand up comedian, kuna Vines ambao wanafanya hizi script za kwa nani, kuna wanaofanya sitcom, kuna wanaofanya nini. Hivi vitu vyote, hizi details zote ni Coy Mzungu hapa anaweza akazidefine. Lakini Tanzania ukienda mtaani hapo mtu atakwambia tu ni mchekeshaji. Kwa hata tuzo zikitengenezwa akasema tutengeneze tuweke mchekeshaji bora. Hivi utaweka mchekeshaji bora utaacha kumpa Joti? Ila ukimpa Joti, relax. Ukimpa Joti atatokea stand up comedian atakwambia, mimi mbona sasa hivi ndo nafanya vizuri, anapewaje Joti? Unanielewa? Lakini wapo kwenye dunia mbili tofauti. Wote ni wachekeshaji, lakini ni sawa sana tuzo ya hip hop akapewe R&B. Sasa mziki ulishadefine hivyo, ndio maana hata BASATA wanapokuja kutoa tuzo hawatoi tuzo generally. Mwanamuziki bora, pup, mwanamuziki bora katika hip hop, mwanamuziki bora katika R&B, mwanamuziki bora katika zuku. Ndivyo itavyokuja kwenye stand up comedy, na hii inachukua muda kidogo, lakini tumshukuru Mungu at least Tanzania sasa hivi tunasema hawa wachekeshaji wa jukwani. Sisi tumeanza kuuza tiketi, mimi nimeanza kuuza tiketi kwenye foleni na waconvince watu kwamba Hii hapa ni tiketi ya stand up comedy. Unapokuja pale unalipa, unakaa, unacheka. Mtu anakuuliza, "Eh, nikishalipa mnanipa na nini?" Ah, tunakuchekesha. Yaani ndio kazi tunataka kufanya sisi, tunakuchekesha. Mungu mkubwa, sasa hivi kuna watu wanatafuta tiketi wenyewe kwa sababu wameshaanza kudefine sasa, okay, hawa ni wachekeshaji ambao nikifika pale watanichekesha. Kuna watu walikuwa wanakuja kwenye show, anakaa, tunamaliza show na anauliza hao wa stand up wanakuja saa ngapi? Ah ah, bro, tumeshamaliza. Tumeshamaliza. Kwa mantiki yake ni nini? Watu walikuwa hawajui hata stand up comedy ni nini. Kwa tumeweza kudefine kwa level fulani, kwa level fulani. Kesho tarehe 14 Kipotoshi anafanya stand up comedy special. Sasa ndo tunaenda huko ambako huko tunamaliza, tunakuita nini? Ni kama vile msanii anavyotoa albamu. Leo ukimwambia Mtanzania kuna comedy special anafanya Kipotoshi, atakwambia watakuwa wangapi? Ah ah. Ni Kipotoshi. Ni Kipotoshi. Unamwambia atapochekesha Kipotoshi. Yaani peke yake tu. Haji hata na wengine wawili watatu. Kipotoshi. Hii ni mantiki ya kwamba tuna define hii industry. Kesho kesho kutwa tukisema mchekeshaji fulani anafanya stand up comedy special, watu wanajua kabisa tunaenda kumsikiliza fulani, ambao wataenda kumenjoy kwa muda mrefu, kwa sababu hizi platforms zinatoa dakika 5 10. Mtu kama niseme leo unataka kumsikiliza TX Dula, dakika 10 5 zitakuwa kama tumekupunja, eh? Lakini leo akisema anafanya comedy special, ni kama msanii sasa anakuwa anaamua sasa, okay, sasa hivi nataka niwape album ya nyimbo 15, nyimbo 10, nyimbo 20. Hivi ndio vitu ambavyo kwenye comedy huku tunavidefine, lakini vinafika muda. Kwa kujibu swali lako tu, tuzo tunafikia wakati mzuri sana na tuzo tutakuwa nazo. Ila tusikimbilie kwenye tuzo kabla tujajenga industry. Tusije tukapewa tuzo au tukatoa tuzo kwa watu ambao hawastahili, au tukatoa tuzo kwa muda ambao sio sahihi. Tutagombana, tutasemana vibaya. Alafu mimi sioni haja ya kugombania tuzo. Tuzo ya kwanza kabisa tunapewa na Watanzania hao wanaotupenda na wanaofanya mpaka brand zingine kama Jaden Home Store wanatuona, wanatufanya ma brand ambassador. Hiyo ni tuzo kubwa sana. Na mimi kwa mfano kikubwa tuzo mpaka sasa hivi mchekeshaji mwenye tuzo kubwa Tanzania ni mimi. Nilipewa na Diamond Platnumz. Ile gari aliyonipa ile Mark X, ile ni tuzo ambayo hakuna mchekeshaji mwenye aliye nayo. Diamond ni msanii mkubwa Afrika na dunia. Anavyokuspot akakupa kitu kama kile, amekuendorse. Kuna Watanzania walikuwa hawajui stand up comedy, walikuwa hawajui kwa mzungu. Ila Diamond alivyonipa tu ile gari pale, walinichamba ila walinijua. Walinichamba, mwanaume unapewa gari na mwanaume mwenzako unalia, ila walinijua.
Sawa, hongera sana kwenye issue ya Diamond.
Hapa kwa Diamond.
By the way, tuwashukuru sana Jaden, leo wametukutanisha na wewe. Maana tulikuwa tunakupigia sana simu upokei na nini. Kuna vimaneno maneno vinazungumzwa mtaani
Yani huyu ni huyu.
kuhusiana na hili ambalo pia na mtu aliyekupa tuzo kwa maana kwamba Diamond Platnumz aliingia partnership kwenye issue ya Cheka Tu.
Diamond aliniendorse.
Kuna vimaneno mtaani vinasikika kwamba nyie sasa hivi hamfanyi kazi pamoja na Diamond. Kwa sababu leo tumekupata kwa Mzungu na najua nafasi nzuri kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na hili. Hivi maneno tuvikate kate, labda tuviweke clear. Ni kweli Cheka Tu sasa hivi ipo partnership na Diamond Platnumz? Tuliweke hili clear na hivi maneno tuvimalize sasa.
Na kama hayupo nanyi, kwa nini kaweka mpaka sasa hivi bado ni CEO wa Cheka Tu?
Ukiangalia ukitoka South Africa sana, ukitoka maeneo haya ya mataa, ukiwa unaenda Bamaga, duka pekee mimi sijawahi kuona duka kubwa la electronics Tanzania kama Jaden Home Store, haipo. Huwezi kuwa na duka moja ukamfanya mtu brand ambassador.
Swali
Anakuwa brand ambassador wa brand gani? Duka moja. Jaden Home Store na maduka zaidi ya mawili, matatu, manne, matano.
hivi je, umeingia mkataba na Diamond kumbe?
Jaden wana maduka zaidi ya moja, mawili, matatu, manne, matano. Kwa anapofanya mtu brand ambassador ni kwa sababu anawakilisha maduka mengi na duka kubwa kuliko yote Tanzania kuwahi kutokea zamani, East Africa, kubwa kuliko yote ni Jaden Home Store.
Kuja kwenye jibu. On store, tujibu swali la Diamond.
Bado nafanya naye kazi.